Wapendwa, ninawasalimuni nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Napenda kuwaletea tafakuri fupi la neno la Mungu kutoka Injili ile ya Yohana Mtakatifu, mlango ule wa 14, mstari ule wa 3 mpaka mstari ule wa 6. Basi mimi nikienda na kuwaandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Nami niendako mwaijua njia. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya wema na uaminifu. Tubariki Bwana kwa neno hili. Nena nasi kwa njia ya Roho yako Mtakatifu. Amen. Neno lingine ambalo tumezoea sana kulisikia na tena tumezoea sana kulifundisha kwa njia ya nyimbo, lakini vile vile tuna walimu wengi bila shaka juu ya neno hili. Neno hili kimsingi ni neno linalokuja kama ahadi, miongoni mwa ahadi kubwa sana ambazo Bwana Yesu ameziweka. Katika ahadi zile alizoweka kwa ajili ya wafuasi wake, hii ni mojawapo. Tena hii ni moja kati ya zile zilizo kubwa. Ahadi ya kuja kukaribishwa na Bwana katika makao yake ya mbinguni ni ahadi kubwa sana, kwa sababu hii ndiyo inayojumlisha juhudi zetu zote za kumtafuta Bwana katika maisha yetu. Kwa hiyo ni ahadi kubwa. Lakini katika ahadi hii na mazingira yake, ndipo hapa pia tunapoupata utambulisho wa kipekee sana juu ya Bwana Yesu, kwamba yeye ni nani. Na utambulisho huu ni muhimu sana katika namna yetu tunavyotembea katika njia ya imani. Hii ni ya namna ya kipekee kwa sababu ndiyo inayomtambulisha Bwana Yesu na kumtofautisha na namna nyingine zote ambazo tumesikia juu ya manabii wengine na wale ambao walijiita watumishi waliotumwa na Mungu. Ningependa hapa tuangalie kwa kifupi sana faida ya maswali ya Tomaso. Na hapa Tomaso anauliza swali lingine. Ndugu zangu, tukumbuke kwamba Tomaso ni wa namna ya kipekee. Katika ulimwengu wetu wa leo, tungeweza kusema Tomaso ni kama Socrates katika ulimwengu wa falsafa. Tomaso alikuwa na kipawa cha kuuliza maswali, lakini pia alikuwa na njia yake ya namna ya kutafuta majibu kwa maswali ambayo wengine wameyakubali labda kiurahisi tu, mambo ambayo watu wameyakubali kiurahisi. Tomaso imekuwa hata ni jina la mtu yoyote ambaye anaona mashaka katika kukubali mambo. Wakati mwingine tumetumia jina hili kama sifa mbaya. Lakini ndugu zangu, nataka niseme Tomaso ni sifa nzuri. Ni Socrates katika ulimwengu wa falsafa. Mtu ambaye anauliza mambo ambayo wengine wanasita kuyauliza, lakini anapotoka majibu yanatunufaisha sisi sote. Tukumbuke Tomaso huyu huyu ndiye ambaye hata baada ya kufufuka kwake Bwana aliona mashaka juu ya kufufuka huko. Na bila shaka hata pale napo wengine walimuonea mashaka, lakini si ndipo tukajua na kupewa uthibitisho wa kina juu ya ufufuko pale Bwana wetu Yesu Kristo alipotaka kuondoa mashaka ya Tomaso. Si Tomaso tu peke yake aliyenufaika pale, lakini hata sisi pia tunanufaika mpaka leo kwa majibu ya Bwana kwa swali au kwa mashaka ya Tomaso. Tomaso anauwakilisha ubinadamu wetu hakika.
Na hapa tena tunapata faida kubwa kwa njia ya Tomaso, kwa swali lake, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi tutaijuaje njia? Mbona unatuambia kwamba utarudi, halafu tunapokwenda tunapajua, unapokwenda wewe sisi tunapajua. Tutajuaje huko uendako? Tutafikaje huko? Tutajuaje ikiwa hata njia yenyewe hatuijui? Na kutoka swali hili tunapata utambulisho wa Bwana Yesu akijitambulisha sasa. Miongoni mwa mambo mengi aliyojitambulisha kwayo, hapa tunakuta nguzo mojawapo muhimu sana, muhimu sana katika imani yetu. Kwa ajili ya swali la Tomaso, Bwana Yesu anamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Unaposoma kwa kawaida, unaposoma kifungu cha pili cha sentensi ambayo ni sentensi moja iliyogawanywa, sehemu ile ya mwisho kwa mara ya katika sentensi hiyo, kinachosimama pale kinatia nguvu, au tunasema kina qualify kile kilichotangulia, kinatia nguvu kile kilichotangulia. Kwa hiyo maneno ya Bwana Yesu kwamba mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi, anaonyesha kwamba hakuna njia nyingine yoyote. Na kwa jinsi hiyo ina qualify au inatia uzito katika sehemu ile ya kwanza, kwa sababu Bwana Yesu anajitambulisha hivi: mimi ndimi njia na kweli na uzima. Na sehemu zile au mambo yale matatu, njia, kweli na uzima, mara nyingi wengi tumeyasoma kama mambo matatu tofauti. Lakini unapochukua sehemu ile ya pili ambayo nimetangulia kuizungumzia, kwamba hakuna njia nyingine ya kwenda kwa Baba ila kwa njia ya mimi, inaonyesha kwamba Bwana Yesu hasa hasa alitaka kuzungumza, kusema kwamba yeye ni njia, na kwa njia hiyo ndiyo njia pekee ambayo inaweza kumpeleka mtu kwa Baba. Kwa hiyo visifa vile vingine, kweli na uzima, vinatia nguvu na kufafanua neno lile au utambulisho ule wake wa njia. Kwa hiyo tunaweza tukasema hivi: mimi ndimi njia ya kweli na mimi ndimi njia ya uzima au yenye uzima. Na unapoisoma kwa namna ile, ukienda kuingia ndani zaidi katika kuyafanya mafafanuzi, ndipo unaweza kusema kitu hiki kifuatacho: mimi ndimi njia iliyo ya kweli pekee, njia ya kweli peke yake. Na tena mimi ndimi njia iliyo ya pekee ya uzima. Na kwa sababu mimi ndimi njia ya kweli na ya pekee iliyo ya kweli, na kwa sababu mimi ndimi njia ya pekee ya kwenda katika uzima, basi mtu hawezi kufika kwa Baba pasipo kupita kwangu. Bila shaka umenipata katika ufafanuzi huu. Wanaotofautisha maneno yale matatu wanakosa maana ya kina ya kifungu hiki, na wanapunguza nguvu ya utambulisho wa Bwana Yesu kama njia. Je, hili ni jambo muhimu sana ulishikilie. Na ndio maana katika sehemu ya sentensi ile katika sehemu yake ya pili unaweza sasa ukaelewa mkazo ule wa Bwana Yesu kwamba mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Muhimu mkazo hapa ni njia, yeye ni njia. Lakini njia hiyo ni njia ya kweli, ya kweli, hakuna tena nyingine iliyo ya kweli. Na njia hiyo ni njia ya uzima, hakuna njia nyingine ya uzima, ni yeye peke yake. Sasa tunapounganisha na kufika mahali hapo, tunaweza kuona ukuu wa Bwana Yesu. Ndugu zangu, katika ulimwengu wa leo, kazi kubwa ambayo tunapambana nayo katika ulimwengu ni uongo, mambo yasiyo halisia, mambo bandia, mambo ambayo yanavuruga ukweli. Sasa hivi kuna mapambano ulimwenguni huko juu ya kitu wanakiita artificial intelligence, na unaanza kuona ulimwengu tunavyoamsha mashaka juu ya maarifa hayo. Ni kwa sababu yanavuruga uhalisia wa mambo, na ni maarifa yatakayovuruga ukweli wa mambo.
Kwa hiyo ulimwengu pamoja na hali zake zote za kuanguka bado inatamani ukweli, inatamani kuwa na njia ambayo ina uhakika. Na kwa jinsi hiyo basi, kazi ya watu wote wa Mungu wanaompenda Mungu ni kutetea mambo ya kweli. Mjadala huu hata unaoendelea katika taifa letu juu ya mkataba wa bandari unathibitisha. Na pale tunapata mfano wa mapambano kati ya giza na nuru. Tuone Bwana atatufikisha wapi, lakini bila shaka sote tunashuhudia ulimwengu bado una dhamira ya kutaka kutunza ukweli. Na kwa hiyo Bwana wetu Yesu Kristo anaposema kwamba mimi ndimi njia ya kweli, ina maana kwamba huko kwingine kote tunaweza tukaona mashaka, tukadoubt kama alivyokuwa anaona mashaka Tomaso. Lakini tunapokutana na yeye, mashaka yale yote yanadondoka kama mashaka ya ndugu yetu Tomaso alivyodondoka. Tunakutana na ukweli usio na upungufu wowote. Ukweli tulio nao duniani na tunaotembea nao ni ukweli wa vipande vipande. Lakini kwa Bwana Yesu tukiwa naye tumepata ukweli. Na kwa hiyo hata ukweli wa jinsi ya kufika kwa Baba katika ukamilifu wake umo ndani ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo ukitaka kufika kwa Baba pasipo mashaka ni lazima upite kwa Bwana Yesu. Bila shaka unaielewa sasa maana hiyo. Lakini sehemu ile pili pia anaposema mimi ni njia ya uzima. Duniani kuna njia nyingi za mauti. Tunafahamu, tuna mifano mingi na kila mmoja ana ukikosea njia mahali fulani ukaenda njia ambayo sio, njia ambayo sio, siku zote sio njia salama. Ndugu zangu, sio njia salama. Na njia isiyo salama ni ile ambayo haikufikishi. Kwa kama unakwenda Mlongole halafu ukashika njia ya kwenda Mlangala, ni kwamba hutafika Mlongole. Na kama lengo halitimii, hiyo sio njia iliyo na uzima. Lakini njia isiyo ya uzima pia ni njia inayoweza kutuletea mauti. Ni njia yenye hatari. Na Bwana Yesu anachotaka kuonyesha ni kwamba katika ulimwengu zipo njia za hatari ambazo ukizitazama mfano wake ni kama vile ni njia zinazotupeleka katika uzima. Unaonaje kwa mtu mgonjwa ambaye anaugua ugonjwa mbaya, tuchukue kwa mfano saratani. Shetani akampampu, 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 ndugu zake wakampeleka kwa mganga wa kienyeji kwenda kupigwa machale. Mtu yule akafa katika matibabu yasiyo na msaada, yasiyo halisi kwa ugonjwa. Na hata mgonjwa wa malaria usipompa madawa yasiyo sahihi, atakufa tu kwa hakika. Na hii ni njia isiyo ya uzima. Kwa hiyo ulimwengu wetu umejaa njia nyingi zisizo na uzima, hazitupeleki katika uzima. Ni njia zinazotuletea mauti, zinatufikisha kwenye mauti. Bwana Yesu anachokisema ni kwamba yeye peke yake ndiyo njia ya uzima. Ukiwa kwake hutapotea njia, na njia ambayo haipotei ni njia ya uzimani. Lakini pia njia isiyopotosha ni njia ya uzimani. Na Bwana Yesu anaweka utambulisho huo akijibu swali la Tomaso, lakini kwa majibu yake akawa ametusaidia na sisi kujibu jambo kubwa sana katika ufuasi wetu. Ndugu zangu, kutana na Yesu aliye njia, njia pekee iliyo ya kweli na njia pekee iliyo salama, njia ya uzima ambayo haina hatari. Na ndio maana kwake yeye tunapokuwepo kwake tuko salama. Matatizo yetu na shida zetu zote, magonjwa yetu na maumivu yetu, mapigo yetu na mateso yetu, tunapokwenda nayo kwake, bado inageuka kwamba ni njia iliyo ya kweli na ni njia yenye uzima. Hakika yeye ni yeye pekee anayeweza kutufikisha kule ambako ndiko ahadi inayopita ahadi zote, kufika katika uzima wa milele. Nenda na vitu vyako, nenda na mikoba yako yote na kila ulicho nacho, nenda kwa Bwana Yesu.
Atakubadilisha pale, atakuthibitishia kwamba yeye ndio njia pekee ya kweli na yeye ndio njia pekee ya uzima. Tukishaingia kwake, tuna uhakika kwamba njia tuliyoiendea ni ya kweli, hakuna mashaka, na mashaka yetu yanaondoka. Na tena ni njia itakayotufikisha salama, ni njia ya uzima. Njia salama ni njia ya uzima, na njia ya uzima ni njia salama. Bwana akusaidie sana. Usiangalie watu, usiangalie mamlaka iliyo yoyote. Isikie mamlaka hii iliyo juu ya mamlaka zingine zote, njia ya mamlaka ya Bwana Yesu, ambaye mkononi mwake katika njia hiyo ipo kweli, hutakosea, na upo uzima, hutapotea wala kuangamia. Na Bwana akubariki sana kwa neno hili. Mungu wetu na Baba yetu, tunasema asante kwa sababu ya utambulisho huu ambao unatusaidia hata sisi kuthibitishwa kwa uhakika katika ufuasi wetu kwa Bwana Yesu. Na kwa wale ambao wanataka kumfuata kwa mara ya kwanza, kuwa na uhakika wa kwamba kwa njia yake yeye wameiendea njia iliyo ya kweli, na kwa njia yake yeye wameiendea njia iliyo ya uzima na wako salama. Tubariki Bwana kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.